Amen, amen, amen. Bwana Yesu asifiwe. Ninawasalimu kupitia jina la Yesu Kristo aliye hai. Leo nimekuja na mada ngumu kidogo, lakini naamini nitaeleweka. Inasema hivi: wanandoa, acheni kuwaharibu watoto kwa kufanya tendo la ndoa ama vitendo vya kimalaya hadharani. Wanandoa au wazazi, acheni kuharibu watoto wenu kwa kufanya tendo la ndoa ama vitendo vya kimalaya hadharani. Leo hii tunaishi kwenye ulimwengu ambao mtu anakuwa amini kwamba anaweza kaishi bila tamaa ya zinaa. Kwa hiyo inafika wakati mpaka hata yani inafika wakati hata kama mtu yupo kwenye ndoa ameoa, basi anachokiona kwa mke wake ni zinaa tu na si kingine. Na mwingine anakuwa hawezi kusafiri kwenda mbali na mke wake ama mume wake. Kwa hiyo ikitokea sasa amesafiri, amekaa mbali na mwenzie, siku ambayo anakuja kuonana, basi ni kupalamiana popote pale, na bila kujali kwamba kuna watoto wanaona huo hicho kinachoendelea, sio ujinga niseme. Basi watoto wanaona kinachoendelea, na kwa kujua ama kwa kutokujua, watoto wanakuwa wanaharibika. Naongea hiki kitu nikiwa na ushahidi nacho. Katika mazingira mengi nakuta umekuta vitoto njiani vimerukiana, vimepalamiana, vinatekenyana. Kimoja unakuta vitoto vya chekechea, kimoja kina miaka 3, kingine miaka, cha kike unakuta kina miaka 3, cha kiume kina miaka 4, 5, wakienda sana miaka 7, mwingine 5. Basi haraka haraka nauliza kwamba nyewe watoto, kama kuwakaripia ili wajue ni ujinga, wasirudie tena kurukiana, kushikana shikana ama kutekenyana. Wanajua kwamba vitoto hivi ni vidogo, lakini hapa vilikuwa vinaelekea kuzini hapa, vitoto vidogo kabisa. Sasa katika mazingira ya kutafuta kudhibiti ile tabia visione ni fasheni, utavidhibiti, utavitukana na kuvichapa na kuchukua fimbo. Mmejifunza na wapi ujinga? Mmejifunza wapi? Acheni ujinga. Mmejifunza wapi? Ukivichapa unakuta sasa mimi si nijifunza kwa kina mama, si nijifunza kwa kina baba. Kwa unakuja kujua kwamba mpaka nakuja kuongea hivi, sema mbona huyu ni binti hajaolewa na anasema hana mpango wa kuolewa, yote anajua. Wewe jua tu. Nimepima, siwezi kuongea kitu ambacho sijakifanyia uchunguzi. Swala hili nimelipima na kulihakiki kwamba watoto wengi unakuta pengine ni mtoto ana miaka 2 kakike. Inashangaza jamani. Mtoto ana miaka 2 wa kike na wa kiume na miaka 4. Basi unakuta vitoto vinachezana, alafu kinakuja kinajisemesha kwa, yani kinasema kwamba kufurahia. Ah, gesho mwamenibaka. Ukija kuangalia kweli unakuta kweli vimezini. Mtoto kimoja kina miaka 3, kingine 4 au miwili kwa 4 au 5. Basi ndio ile unakuta mtoto wa miaka 4, miaka 3, miwili ana ufahamu, ameanza kujitambua. Wazazi wanaendelea kulala naye, basi kinachoendelea kama ni usiku mtoto anaona. Na baada ya hapo inakuwa sema mtoto anajua nini huyu? Anajua ni sasa sisi tumezidiwa sisi hapa. Kwani tufanyeje? Pote la pote. Sababu zinaa kama zinaa, mimi naangalia wakati punyeto imenishika, ilikuwa haijalishi unafanya kazi gani. Yaani unaweza kuwa ulikuwa unafanya kazi ya muhimu sana, ila akili ikiinuka kwamba hapo ungejituliza mwili, ungejituliza, huwezi kuvumilia, huwezi na kuhakikisha, huwezi kustahimili. Basi hilo wazo la zinaa likiinuka, hilo wazo la tamaa likiinuka, kama ni wanandoa wanapalamiana popote bila kuangalia pana watoto au wanaharibu watoto. Basi niseme acheni ujinga huo, mnaharibu watoto wenu kwa kujua ama kwa kutokujua. Unayasikiliza haya, utasema ni ujinga huyu, anasema nini yeye, mbona hajaolewa? Kama anataka atakiwa aolewe, afu natushauri haya yaweke pembeni, lakini miaka 3 4 mbele utakapokuja kuona hali ya watoto wako, basi utakuja kunikumbuka. Na kingine sio tu kuzini, sio tu kuzini au kufanya tendo la ndoa kwa wazazi wakiwepo watoto. Kuna vitendo vya kimalaya malaya. Ah, sweetie, hata na wewe hata mume wangu. Pale mnapotekenyana, mnavyolaliana, mnavyoshikana, mnavyorukiana rukiana, mnavyoshikana shikana mwilini, watoto wanaona ni wakubwa au ni wadogo. Basi tayari pale mtoto anaanza kujiuliza kwamba hivi na mimi nitakuja nifikeje, Nifikeje mkubwa nije nioe, nije na mimi nipate mwanamke nioe, na mimi nikija kuoa tu nikuja kuwa hivi. Kwanza kabisa nisome kwenye Mwanzo ujue kwamba kazi ya mwanamke haikuwa kazi, yaani hakuzaliwa mwanamke hakuwa ni kwa ajili ya zinaa, hapana. Nitasoma Mwanzo 2:2, Mwanzo 2 ngapi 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 18. Maandiko nasema hivi: Bwana Mungu akasema, si vyema mtu huyu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Nitamfanyia msaidizi wa kufanana, sio wa kuzini naye, sio wa kufanya naye tendo la ndoa, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Kwa hiyo kazi ya mwanamke sio kuzini naye, sio chombo cha zinaa, hapana. Kazi ya mwanamke ni kufanikisha mambo. Kazi ya mwanamke ni kutafuta namna gani afanikishe mawazo ya mume wake, yaani kufikiria zaidi ya mume wake. Mume wake akifikiria, kama akifikiria kufanya hiki na kile na kile akaishia hapa, basi mwanamke lile wazo aliboreshe na akitafuta namna nyingi za kuweza kulitokeza, na sio kwa ajili ya zinaa. Na upendo hauji kwa kukutana baby, sweet, chocolate, my husband, my what, sijui nini, my mkuki wa moyo, my pilipili wa moyo. Upendo hauji kwa kuitana majina yote ya kimalaya malaya, ila upendo unakuja kwa yale unayoyafanya. Upendo hauji mke wako. Kuna watu wanaitana sweet baby, honey, my darling, my husband, sini, lakini huyo mwanaume yani anakuona ni mume wako pale tu mnapokuwa pamoja, ila akitoka hapo ile kutafuta yule na mtafuta yule na mtafuta yule, ishara ya kwamba wewe haumtoshelezi. Kwa hiyo upendo haupo kwa mavazi gani utavaa kumtega mume wako, usivae suruali, usivae vimini vya kuonyesha nguo, uvae nguo za kuonyesha maziwa yako, kifua, kuchora mwili, ili huyo mwanaume asiende kutafuta wanawake wengine. Upendo hauji hivyo. Huyo mwanaume huwezi kumshika. Huwezi. Unaweza muda mwingine ukafanikiwa kumshika akawa anaogopa kuzini wanawake wengine kwa kuogopa wewe, akawa anaogopa kuzini nao. Lakini wakati akitembea njiani anamvua huyu nguo, anazini naye, anazini na huyu, anazini na yule, anazini na yule, anazini na yule, bado haifaidi chochote, haisaidii chochote. Kwa hiyo upendo wa kweli hauji kwa kuitana baby, sweet, mume wangu, sweet nani, chocolate. Upendo wa kweli unakuja kutokana na yale unayoyafanya. Kazi zako mwanamke, kazi zako ndo zitakufanya huyo mume wako akupende, au kazi zako mwanaume ndo zitamfanya mke wako akupende na kukuheshimu. Akuite kichwa cha nyumba sio tu kwa sababu Biblia imesema akuite kichwa, ila kwa sababu ya kazi na majukumu utakayokuwa ukifanya. Nimeandika hapo kwamba watoto wengi huiga tabia za kimalaya kutoka kwa wazazi wao. Na pengine hapa nimesema kwamba wazazi wengi wa sasa wanakosa nguvu za kuonya watoto wao kwa sababu ya tabia zao za kimalaya au tabia zao mbaya walizokuwa nazo au wanazokuwa nazo kabla na baada ya kuolewa ama kuoa. Unakuta mzazi kabla hujaoa ulikuwa na tabia za ovyo ovyo, kwa hiyo hata kuweza kumsaidia mtoto inakuwa changamoto. Mimi nimewahi kunukuu neno fulani kwa mama mmoja ambaye nadhani ni sio mwingine, ni mama mkwe wa mama Mbarikiwa, ni bibi yetu, mke wake na mzee Mwampeta. Niliwahi kunukuu neno moja kwake akisema, mimi nilikuwa na nguvu kubwa kuonya wanangu, kuwaonya wanangu kwamba acheni ujinga, msifanye hiki, usifanye. Akisema katika dhambi nyingi ambazo nijaribu kuwalinda sana wanangu ni dhambi za uzinzi. Lakini sio hilo tu. Sababu mtu akishaanza uzinzi, tayari yani tabia zote zinaanzia hapo. Binti akishaanza umalaya tu, kiburi kinainuka, hasira, yani anaanza kujiona na yeye ni mtu mzima. Kama ni wale wa mama, ndio maana unakuta kanakuwa katoto kadogo tu, kadogo, lakini kanapita mama wenzie, sasa size, habari ya leo. Ya unaona hawa ni watu wazima kwako, itakiwa uwaheshimu. Aya, heshima sio hapa kusema shikamoo sawa, lakini takiwa uonyeshe namna zote za kuwaheshimu na kuonekana wewe kwao ni mdogo. Basi katoto kwa sababu kameanza umalaya kanajiona sasa unanizidi nini wewe? Unanizidi nini? Kwa hiyo wazazi wengi wanashindwa kuwaonya watoto wao kwa sababu ya tabia zao walizokuwa nazo kabla ya kuoa. Alichoniambia mama Mwampeta akasema kwamba mimi mpaka naolewa, niliolewa wakati nimejitunza katika Mungu. Niliolewa nikiwa binti, ni binti, sio nimeolewa nikiwa mwanamke. Niliolewa nikiwa binti. Kwa hiyo hata nilivyozaa watoto, hata nilivyozaa watoto wa kike na kiume, kama ni wa kike nilikuwa na uwezo wa kukaa nao kwa ujasiri mkubwa sana kwamba wanangu, natamani nyie mjilinde.
Muishi kama mimi nilivyoishi. Yani hatoi mfano kwingine, anajitolea mfano yeye. Basi mzazi wewe ambaye uliolewa wakati umeharibikiwa na ukaja kumjua Mungu, kujua wokovu wakati umeharibikiwa si neno, usivunjike moyo. Upo wokovu ambao unaweza kukutuliza na mtoto wako akaweza kujifunza kwa maisha yako unayoishi, unayoendelea nayo, unayoyaishi, sio yaani ukawa na cha kumwambia mtoto, ukawa na cha kumwambia mtoto kama mwanangu, natamani uishi na Mungu. Mimi mwanangu nikiwa mdogo niliharibika sana, nilikuwa yani niliharibika sana sana, niliharibika sana, lakini kwa sasa Mungu ameweza kunisaidia. Na maneno haya wakati mwingine nakuaga na wakati mgumu kuyasema, kwa sababu nizoea sana kuyasema kwa mdogo wangu wokovu. Nilipenda sana kuzungumza kwamba mdogo wangu aisee, mimi tamaa ilinisumbua sana. Natamani wewe Mungu akusaidie, shika tu wokovu, mshike Mungu vizuri ili usiweze kupita. Basi huko niache huko, lakini niseme kwamba kazi ya wokovu ni kukutuliza wewe na kumtuliza mtu mwingine. Mzazi, una nafasi kubwa ya kumsaidia mtoto wako na kuwasaidia watoto wako. Wazazi, acheni kufanya tabia za kimalaya, vitendo vya kimalaya mbele za watoto, na acheni kufanya tendo la ndoa mkiwa unajua watoto wanawaona, au unajua umelala na mtoto mdogo, kumbe mtoto yule ni mtoto ana akili, na baada ya hapo mtoto anaanza kufanya majaribio kwa wengine na wengine na wengine, basi katoto kanaanza umalaya, kanachafuka akili kutoka akiwa kadogo, lakini wakati huo akajifunza kwa wengine kama amejifunza kwa wazazi. Basi nimalizie kwa kusoma andiko katika Zaburi 127 na ule mstari wa kwanza. Maandiko yanasema hivi: Bwana asipoijenga nyumba, waijengao wafanya kazi bure. Bwana asipojenga nyumba, waijengao wafanya kazi bure. Na Bwana asipoulinda mji, yeye aulindaye akesha bure. Bwana asipojenga nyumba, anayejenga anafanya kazi bure. Mungu asipojenga ndoa yenu, maneno ya kimalaya, sweet baby, honey, my chocolate, ni yani mnafanya kazi bure. Ni mnafanya kazi bure kwa sababu moyo wa mwanadamu Mungu ndiye atupae kutoshelezwa. Ukitaka kuamini, mfano mimi wakati sijachukua maamuzi ya kuishi na Bwana milele, nilikuwa ni mtu yani wa kuselect sana wanaume kwamba kama huyu anaweza kaja kunioa, lakini huyu kwa sifa hii na hii na hii anaweza, ila kwa ile na ile na ile hapana, huyu basi, huyu je, huyu je, huyu je. Baadaye nikajiuliza kwamba hivi mbona leo namfikiria huyu, nikitoka nikaenda mjini namuona yule, nikitoka nikisafiri nikaenda Mwanza namuona yule, nikienda Arusha namuona mwingine, nikienda Songea, basi nikajiuliza, kwa hiyo mimi ni yupi sasa, yupi sasa, mbona yule huyu yule yule, yupi basi ndo anatosha, yupi ndo ana, yani yupi ndo niseme basi anafiti au ndo huyo huyo. Lakini kumbe wokovu ndio ukupao kutosheka na kutoshelezwa. Wewe unaweza ukawa shahidi kama wewe haujasumbua na tamaa. Basi nikutolee mfano mwingine, kabla hujawa na simu unaweza ukawa na simu pengine ni Samsung A12, unasema ningekuwa na A30 ningefurahi. Ukipata A30 unasema A30 bado, ningekuwa na mwaka jana nilikuwa na S7 Edge, basi na sasa hivi nimenunua A90, A12 bado, A30 bado, basi ningepata A90. Kumbe shida sio A90, shida ni wewe, wokovu na Mungu umemweka mbali. Basi mzazi, una nafasi kubwa ya kumjenga mtoto wako na nafasi kubwa ya kumbomoa mtoto wako. Ukiona ni sawa mzazi, chukua maneno haya yafanyie kazi. Ukiona sio sawa, tupa tu pembeni, sema haka ni katoto, hakajui lolote, kanatushauri sisi wanandoa, badala ya kangeolewa ndo katushauri. Basi ukisubiri hivyo, mazao utakuja kuyaona mbele, na niwe hai au nisiwe hai, utanikumbuka. Utakuja kukumbuka kwamba alikuwepo mtu alikuwa anaitwa Sifa, haya aliwahi kuyazungumza. Mimi ni Sifa, mtoto wa Simba alelewi na mbwa, mtoto wa Simba analelewa na simba, na mtoto wa simba ni simba. Maranatha. Amen.